Mheshimiwa Dkt. Mpango oye! Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Kimbisa je? Anatosha kwa mkoa wa Dodoma, eh? Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi na mlezi wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa ndugu Alhaji Adam Kimbisa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nimtambue mama yetu mpendwa, Mama Mboni Mpango, ambaye ni mwenza wa mheshimiwa mgeni rasmi siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niheshimu na kutambua itifaki yote kama ambavyo imetoka kutambulishwa na katibu wetu muda mfupi uliopita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi tena ya baraka ambayo tumeiona leo katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini kipekee kabisa nikupongeze pia wewe kwa kupewa heshima hii ya kuwa mlezi wa mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru, tunakupongeza na tumefurahi sana pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja nanyi wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri, miongozo na namna mnavyotuongoza katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe taarifa ya serikali ya mkoa wa Dodoma ikionyesha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo jukumu letu na maelekezo ambayo tumepewa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma unazo wilaya 7, halmashauri 8, tarafa 28, kata 209, vijiji 262, mitaa 256 na vitongoji 3205. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya siasa katika mkoa wa Dodoma ni salama na vyama mbalimbali vya siasa vinaendelea kufanya shughuli zake za kivyama kwa amani na utulivu na hatujapata changamoto yoyote. Lakini pia katibu ameshasema katika chaguzi za mwaka wakati uliopita, mkoa wa Dodoma pamoja na kuwa na majimbo 10 ya uchaguzi, lakini yote yako chini ya chama wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma una watu kwa sensa ya 2022 watu 3,085,625, lakini kwa maoteo ya mwaka 2024 mkoa wa Dodoma unakadiriwa kuwa na watu 3,278,498. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe shukrani sana pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa kuendelea kutoa fedha nyingi za miradi katika mkoa wetu wa Dodoma. Katika miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita tangu 2021-22 mpaka 23-24, mkoa wa Dodoma umeweza kupokea fedha za miradi kupitia halmashauri mkoa, halmashauri zake na taasisi ya TARURA, TANROADS, RUWASA, DUWASA na TANESCO kiasi cha shilingi trilioni 1.4 au na bilioni 400. Lakini pia kupitia halmashauri mkoa umepokea fedha shilingi trilioni 1.1 ambayo ni asilimia 100 ya fedha zilizotengwa kwenye bajeti kwa ajili ya miradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mapato ya ndani ya halmashauri katika miaka hiyo mitatu yalikadiriwa kuwa Bilioni 192.3, lakini halisi tuliweza kukusanya shilingi bilioni 199.7 sawa na asilimia 104 ya bajeti tuliyokuwa tumewekewa. Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mlezi wa Mkoa wa Dodoma, katika kipindi cha miaka mitatu pia halmashauri za mkoa wa Dodoma zimepeleka shilingi bilioni 89.3 katika miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani ambayo ni asilimia 20, 40 na asilimia 70 kutegemeana na halmashauri husika, ambayo ni asilimia 101 ya kiasi kilichokuwa kimewekwa kwenye bajeti. Mheshimiwa Mlezi, pia katika miaka mitatu halmashauri zetu zimetoa mikopo ya makundi maalum, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ya shilingi bilioni 8.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, yako mafanikio mengi tumeyapata katika kipindi hiki cha miaka mitatu, ambapo kama mlezi wetu ni muhimu ukayafahamu. Mheshimiwa Mlezi, mafanikio tuliyoyapata ni pamoja na kupata watumishi wapya walioajiriwa katika miaka hii, watumishi 1817, lakini watumishi 13,957 wamepandishwa vyeo, watumishi 4,360 wamelipwa madeni kiasi cha bilioni 2.17. Na hii ni vizuri Chama cha Mapinduzi wakafahamu, kwa sababu wasipokuwa wamelipwa wanatoa sauti nyingi, lakini wakilipwa hawarudi kusema kuwa tumeshalipwa yale madeni tulikuwa tunaidai serikali. Mheshimiwa Mlezi, pia madiwani 226 wameweza kupokea shilingi bilioni 1.898 kama mishahara, ambapo serikali kwa mara ya kwanza ilianza hicho kitu. Lakini pia wenye viti wa vijiji 562 wamelipwa posho ya mawasiliano milioni 108, ambapo pia jambo hili lilianzishwa na serikali ya awamu ya sita, halikuwepo kabla ya hapo. Mmekuwa na ujenzi wa majengo ya utawala kwa halmashauri ya Kondoa DC, Kondoa mji, Chemba, Chamwino na Kongwa kwa shilingi bilioni 19.6, ambapo wananchi sasa wanapata huduma katika majengo bora ya serikali. Lakini tumepewa pia ujenzi wa nyumba za viongozi mbili katika mkoa wa Dodoma, lakini nyumba za wakurugenzi na wengine, ujenzi wa ofisi za maafisa tarafa 7 zimejengwa katika mkoa wetu wa Dodoma. Na pia Mheshimiwa Mlezi, mmekuwa mkitoa maelekezo ya kushughulikia kero, na sisi mkoa wa Dodoma kwa kuona uzito wa maelekezo yenu Mheshimiwa Rais, lakini wewe pia kama makamu wa rais na mlezi sasa wa mkoa wa Dodoma, mkoa wa Dodoma ulitengeneza kauli mbiu au ulikuja na programu maalum kwa ajili ya utatuzi wa kero iliyojulikana kwa jina la Kero Yako Wajibu Wangu, tukiwa tunawaambia wananchi kero zao ni wajibu wa serikali sisi kuzitatua. Tulipata bahati, mpango huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Simbachawene, Waziri wa Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Mlezi, mpaka sasa katika muda huu wa miaka mitatu mkoa wa Dodoma umeweza kutatua kero 26,569 za wananchi wa mkoa wa Dodoma, na bado kero 4,842 ziko kwenye hatua mbalimbali za utatuzi. Na Mheshimiwa Mlezi, kero hizi ni pamoja na zinazotatuliwa kwa ngazi zote. Sisi mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mlezi, tumekuwa ni wa kwanza kuingia kwenye mfumo wa Wizara ya Utumishi. Baada ya kuanzisha kauli mbiu hii, tuliomba mtutengenezee program ya sisi kujitathmini na kuona kero zinatatuliwa kuanzia ngazi ya kijiji, kata na kila ngazi ya serikali. Nafurahi kukuambia Mheshimiwa Mlezi kuwa mkoa wa Dodoma ndio ambao kwa sasa tumeingizwa kwenye mfumo ule baada ya kuomba wa utatuzi wa kero, ambapo Wananchi pia wanatuma kero zao kwenye mfumo ule na zinaweza kutatuliwa. Lakini najua Mheshimiwa Mlezi una shauku ya kujua pia kwenye ardhi tulitengeneza mpango mkakati maalum wa utatuzi wa kero za ardhi katika jiji la Dodoma. Mpaka sasa tunaongea, kulikuwa na madai ya fidia za wananchi. Yale fidia ambazo ziko chini ya halmashauri zimeshalipwa isipokuwa kwa wachache ambao bado kuna vigezo wanatakiwa wakamilishe. Zaidi ya shilingi bilioni 3 zilitengwa. Lakini pia kwenye upande wa fidia ya maeneo kwa maana ya viwanja na maeneo ya ardhi kwa wananchi, tulikuwa na wananchi 3226 waliotakiwa wafidiwe maeneo. Mpaka sasa wananchi 1023 wameshapewa maeneo mbadala. Wananchi 2000 bado hawajapewa, lakini habari ni njema ni kuwa tayari maeneo yameshatengwa, yanafanyiwa uhakiki wa mwisho ili waweze kupewa fidia ya maeneo wale wananchi 2000 na kitu waliobaki katika jiji la Dodoma. Hizo kero zilikuwa zinachukua makundi makubwa ya wananchi kuliko kero nyingine. Ziko kero za maeneo ya kata, ziko kero ya wananchi wanaodai fidia na nyingine ambazo Mheshimiwa Mlezi tunaendelea kuzishughulikia kwa kushirikiana na taasisi husika. Mheshimiwa Mlezi, katika swala la afya, katika miaka hii mitatu huduma za afya zimeboreka, lakini kumekuwa na ongezeko kubwa la vituo vya afya ikiwemo zahanati, vituo vya afya na hospitali. Kutoka vituo 229 vilivyokuweko mpaka sasa tuna vituo 551. Katika kipindi tu cha miaka mitatu kumekuwa na ongezeko la vituo 122 vya kutoa huduma za afya. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Mheshimiwa Mlezi, pamoja na vituo hivyo, lakini kuna nyumba 7 za watumishi wa afya zimejengwa, lakini pia kuna mpango wa swash, mambo ya kunawa mikono mashuleni na huduma nyingine vimeweza kutolewa fedha na vimejengwa, lakini pia kulitolewa shilingi milioni 698 kwa ajili ya kuimarisha afua za lishe na mikataba ya lishe, ambapo pia mkoa wa Dodoma kiwango cha udumavu ni asilimia 31, lakini tumepanda kutoka asilimia 37 iliyokuweko mpaka kufikia asilimia 31, na tunaendelea kufanya bidii ili kuweza kuimarisha lishe. Mheshimiwa Mlezi, kwenye upande wa elimu pia yako mafanikio makubwa na ya pekee ambayo hayajawahi kutokea kwenye historia ya mkoa wa Dodoma. Katika miaka hii mitatu, sekta ya elimu ilipokea shilingi bilioni 87 katika swala la elimu, zikiwemo mpango wa elimu bila malipo shilingi bilioni 20.7, mpango wa elimu bila malipo kwa ile ilikuwa ni msingi kwa sekondari bilioni 23, lakini pia ukamilishaji wa vyumba vya madarasa. Mheshimiwa Mlezi, tukisema ukamilishaji maana yake wananchi wanakuwa wamefanya bidii ya kuanza ujenzi wenyewe, na mimi nawapongeza sana wananchi wa Dodoma. Kuna madarasa ambayo walikuwa wameanzisha ujenzi, serikali imetoa fedha za kukamilisha na fedha zingine kwa ajili ya uanzishaji wa madarasa mapya. Madarasa 540 yamejengwa katika miaka hii mitatu kwa fedha za nyongeza za serikali, aidha kukamilisha madarasa au madarasa mapya, shilingi bilioni 12.5. Ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, madarasa 540 tungeagawa kwa kila shule madarasa 8 ya msingi, tungekuwa na shule mpya 67. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanywa na rais wetu kwa kutoa fedha hizo. Kwa upande wa sekondari pia madarasa yamekamilishwa au yamejengwa mapya 1641 kwa shilingi bilioni 34.6. Ukigawa kwa 8 ingekuwa ni mikondo miwili kila shule ya sekondari, tungekuwa na shule 205 mpya zilizokamilika. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu, tunampongeza sana.
Lakini kumekuwa na ujenzi wa shule mpya 22, ujenzi wa shule mpya kwa mradi wa SEQUIP 34, ukamilishaji wa mabweni 6 ya watu wenye mahitaji maalum, kitu ambacho pia hakikuzoeleka kwenye historia, ukamilishaji wa mabweni 42 ya shule za sekondari, miundombinu ya usafi wa mazingira shilingi bilioni 1.7, ujenzi wa nyumba za walimu 2 in 1 53, maana yake zitaishi familia 106, ujenzi wa nyumba za walimu 25 kwa sekondari, ile ilikuwa ni msingi, ujenzi wa matundu ya vyoo 774 katika shule za msingi, lakini ujenzi wa matundu ya vyoo 1720 shule za sekondari, ujenzi wa maabara 37. Lakini pia mlezi wetu Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Dodoma tumejipanga kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu. Na mwaka huu tumetengeneza mpango mkakati wa kuongeza ubora wa elimu na ufaulu katika mkoa wa Dodoma. Tulipata bahati, Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua mpango huo mwezi wa 3 mwaka 2024. Lakini kumekuwa na mabadiliko makubwa katika historia ya miaka zaidi ya 20 mkoa wa Dodoma hatukuwahi kuingia kwenye 10 bora, lakini kwa mara ya kwanza mwaka jana Dodoma, mwaka juzi tuliingia kwenye 10 bora ya ufaulu kwenye shule za msingi. Na mwaka jana tumeendelea kuwa kwenye 10 bora, lakini iko wilaya hapa hatuachi kuitaja, tukitaja elimu imejipambanua, wilaya ya Bahi. Mwaka juzi ilishika nafasi ya 10, mwaka jana imeshika nafasi ya 3 kitaifa kwa nchi nzima. Kwa hiyo mwaka huu tuna mpango maalum, tunaamini kwa neema ya Mwenyezi Mungu huenda tukaimarika zaidi. Mheshimiwa Mlezi, kwa upande wa DUWASA, tunajua maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi cha asilimia 95 maji mijini na asilimia 85 maji vijijini. Kwa upande wa maeneo yanayohudumiwa na DUWASA ikiwemo Dodoma jiji, lakini na makao makuu ya wilaya nyingi za mkoa wa Dodoma, upatikanaji wa maji kwa sasa ni asilimia 91 kwa ujumla wake, lakini inapishana kutoka wilaya moja kwenda nyingine. Na pia katika sekta ya maji kupitia DUWASA tulipokea shilingi bilioni 260.8. Upande wa RUWASA, ndugu Mheshimiwa Mlezi, upatikanaji wa huduma ya maji vijijini umefikia wakazi milioni 1.636 ambao ni sawa na asilimia 66 ya wakazi milioni 2.4 wanaoishi vijijini. Kwa hiyo asilimia 66 wameshafikiwa na maji vijijini. Lakini mkoa unaendelea kutekeleza miradi mipya 85 ya maji vijijini ili tuweze kufikia asilimia 85 ya upatikanaji kama ilivyo maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mlezi, pia kwenye sekta ya umeme, kati ya vijiji 262 kupitia umeme wa REA, vijiji 544 vimeshapata umeme ambayo ni asilimia 96.7. Bado vijiji 18 tu ukamilishaji unaendelea. Pitia barabara, pitia TANROADS tumeweza kufikia kilomita 1117 ambazo ni za changarawe na 1589 za lami, lakini iko miradi mbalimbali mikubwa inayofanyiwa kazi na TANROADS ikiweko barabara yetu ya Mpwapwa sasa, lakini barabara ya mzunguko uwanja wa ndege na miradi mingine mingi. Pia upande wa TARURA matengenezo ya barabara katika maeneo mbalimbali yanaendelea kuzingatiwa. Upande wa reli wote ni mashahidi na kwaya imetuimbia vizuri hapa ya wenzetu kuwa SGR imeanza na wananchi wa Dodoma wamekuwa na mwamko mkubwa sana katika kupokea reli ya mwendokasi. Mheshimiwa Mlezi, kwa upande wa kilimo pia Dodoma imepata bahati kubwa ya kupata upendeleo wa miradi mingi ya Umwagiliaji, ambapo hata historia ya kusema Dodoma ni kame imepotea. Sasa hivi Dodoma tunasema tutalisha chakula kwa sababu ya miradi ambayo kwa ujumla wake ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 40 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Mlezi, tunao miradi ya kimkakati ambayo tunaifahamu. Mojawapo ni mji wa serikali Mtumba unaendelea vizuri, ambako mpaka sasa wizara tatu zimeshahamia katika majengo yale ambayo yamekamilika. Ujenzi wa makao makuu ya mahakama pia umekamilika. Ujenzi wa chuo cha teknolojia pale Nala au Dodoma Technical College umekamilika. Ujenzi wa chuo cha Tehama Nala unaanza. Ujenzi wa shule ya mfano Yumbu umekamilika na wanafunzi wako pale. Taasisi za serikali mji wa Medeli na DDC ujenzi unaendelea, lakini taasisi nyingine pia wameshahamia. Ujenzi wa vyuo vitatu vya VETA Chamwino, Kondoa, Mpwapwa unaendelea. Ujenzi wa uwanja wa Nane Nane wa kisasa unaendelea. Ujenzi wa viwanja vya michezo ya burudani Nzuguni unaendelea. Ujenzi wa kituo cha Sumkuvu Mtanana umekamilika. Mheshimiwa Mlezi, kwa upande wa mazingira, kama msimamizi mkuu wa sekta hiyo, sisi mkoa wa Dodoma tunaendelea na usimamizi wa usafi, lakini upandaji wa miti kama ambavyo mpango wa wizara unaelekeza, miti 8,000 kila mwaka. Wakati mwaka jana hatukuweza kufikia namba hiyo, lakini tulihakikisha miti iliyopandwa inakuwa na imekuwa kwa asilimia 78 ya miti ambayo ilipangwa. Mheshimiwa Mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, tumejipanga kiuchumi katika sekta ya kilimo, utalii, mji wa kimkakati, viwanda na madini kama sekta za kuanza nazo ili kubadilisha uchumi wa wananchi wa Dodoma, ambapo tumetegemea mabadiliko makubwa kutokana na sekta hizo. Mheshimiwa Mlezi, nitoe shukrani kubwa kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya zake zote na kata na kila ngazi. Sijapata malalamiko yoyote kutoka kwa wakuu wa wilaya, matarafa na nani, kwa kuna ushirikiano mzuri kama ambavyo tumeeleza. Nitoe shukrani kwa waheshimiwa wabunge wakiwemo mawaziri, waheshimiwa wakuu wa wilaya wakiongozwa pia na katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, wakurugenzi, watumishi wote wa serikali mkoa wa Dodoma, na nitoe shukrani kwa viongozi wetu wa dini, machifu wote hawa wanatupa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unakuwa rahisi. Lakini niwashukuru sana wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, na tuendelee kukuhakikishia kuwa sisi mkoa wa Dodoma tutahakikisha tunasimama sawasawa ili Chama cha Mapinduzi ilani itekelezwe na iweze kutuvusha. Mheshimiwa Mlezi, hapa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na sisi tumejipanga kama mkoa na maelekezo ya serikali ambayo mmetoa kuwa tuhakikishe tunatoa elimu ya kutosha ya wananchi kujiandikisha. Elimu hiyo imeanza kutolewa, lakini tutaendelea kutoa elimu pia katika swala la upigaji wa kura. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie tena kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji mkubwa unaotuwezesha sisi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa urahisi, na sisi tutahakikisha fedha anazozitoa tunazitumia vizuri. Lakini nikupongeze pia wewe kwa kazi unazoendelea kuzifanya na maelekezo mbalimbali unayoendelea kutupatia. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mlezi wa mkoa wa Dodoma, leo tuko tayari pia kupokea maelekezo yako kama mlezi wa mkoa wa Dodoma toka Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili tuweze kuimarisha utekelezaji wa ilani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asanteni.